Tunataka tuhakikishe kwamba tumejenga hii vuguvugu. Ina maana kwamba tumepatia Wakenya heshima. Ndio kwa namwambia huyu Lunani, huwa nasikia hii jamaa anaitwa Natembeya. Huwa namsikia mimi. Siku ile sisi majamii ndogo ndogo, wale watu wanaishi corner tribes, Waturkana, Wamijikenda, Wasomali, tulipoambiwa hakuna vetting, huyu nani alipinga, huyu Natembeya. Alafu yeye anataka kuwa rais wa taifa siku moja. Natembeya hajui zile changamoto sisi tumekuwa nazo majumbani mwetu. Watoto wetu wanaenda kuchukua ID. Wakishaenda kwa huyo shule, siku ile zinaganyizwa ID zinarudishwa. Watoto wetu wanaambiwa ngojeni, zenu zimeenda vetting. Wanarudi makwetu, wanatuuliza wazazi wetu, wanatuuliza, "Mom, Dad, all the IDs were returned, but we were told others have to go for further vetting." Unadhulumu watoto wadogo. Na siku ile tunaondoa hiyo vetting, unapinga. Alafu unataka kuwa rais ya Kenya. Alafu unaenda, wakati wewe uko kwa serikali ya Kibaki, uko kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, Musalia Mudavadi yuko nje, sio? Wetangula yuko upinzani. Wamalwa yuko hapo ndani. Eugene na nani yako hapo ndani, Natembeya. Siku zote hizo hukuweza kuambia Kibaki wala Uhuru kwamba nyinyi mmeweka Waluhya vibaya, mnasema Waluhya kazi yao ni kuchunga gate, mnasema Waluhya kazi yao ni kucook. Hukuweza kuambia kina Kibaki na kina Uhuru Kenyatta. Sasa hii yule William Ruto ambaye amefanya Mluhya speaker, amefanya Mluhya PCS, amefanya Mluhya VCDF. Hiyo sio kazi ya kuchunga gate. Vice Chief of Defense Forces, Air Force Commander, head wa KRA, head wa DPP, ndio anaanza kutuletea huo ujinga. Wewe, badala ya kupeleka watu wako mbele na kwa kuungana na sisi, wewe unataka kuturudisha tena kwa mikono ya kina Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Ni William Ruto ndo alisema kwamba hawa watu hawa ni wa hivi na hivi. Si William ndo anarekebisha? Si sisi pia tukaitwa wavivu, nazi kuanguka. Mashamba yetu ikaenda hivyo. Sasa hii si ni yeye ndo anatupa sisi heshima? Sasa hii sisi tuko na speaker, tuko na mawaziri, tuko na ma SG. Siku hizi ukiitisha mkutano, ile gari za parastatal zinajaa hapo. Board members, watu wanakuja. Hatubaguliwi, hakuna kuchagua. Tukienda SHA tunalipiwa. Si ni yeye? Kwani wewe ulipokuwa na Uhuru Kenyatta kwa serikali kama regional commissioner, mbona hukumwambia? Hapo ndio ulikuwa upiganie. Wasiwafanye mafala hao bwana. Hawa wanataka kuturegesha nyuma. Kwa hayo mengi. Sasa Buzeki, karibu ndani ya UDA. Unaona, sikuweza kukukaribisha kabla ujue ile mipangilio yetu tunasimamia. Hapa ni serikali ya maarifa. Sisi tunataka bottom up. Na sisi tuna hakika kwamba wewe pia utaimarisha ile sera ya bottom up wakati utakuwa mwanachama wa UDA. UDA itakuwa ndio biggest party in Kenya. Ndio chama kikubwa kabisa. Kina wabunge na maseneta 176. Na vile ninavyoona, baada ya hii mwaka, tukienda hiyo uchaguzi, tunaongeza Northern Kenya. Hata hii Jumamosi tunaenda kukaribisha wengine huko Northern Kenya. Tutaongeza Pwani, tutaongeza maeneo mengine, Western tutaongeza zaidi. Hii itakuwa chama niliposema ya two term, two term, two term. Tutamaliza siku ile tutatoka kama UDA, ni siku ile tumesema sisi wenyewe, acha mwingine sasa ajaribu. Sisi tumetulia sasa. Kwa hivyo karibu sana Buzeki. Mimi nakutakia heri, na azma yako itakuwa ni azma yetu pia kama UDA. Pale kutawezekana tutashirikiana, na sisi tutahakikisha kama vile tunafanya katika maeneo yote ya Kenya, pale kutakuwa na upinzani, Tutahakikisha kutakuwa na nomination free and fair. Mwanzo katika hii Bonde la Ufa, kama unataka kuanguka, pendelewa. Huko Rift Valley, ikisemekana wewe tu ni mtu wa huyu, ndio unaanguka. Afadhali uwe mtu wa raia. Ipaka kama kuna mahali kusemekana wewe ni mtu wa fulani, haikusaidii ni Rift Valley. Watu huko wako na very independent of mind. Ile kura iko, hakuna tashwishi wala shaka, ni ya President William Ruto. Lakini huku chini watu watajitetea. Na sisi watu wajipange, ndio. Na sisi tutahakikisha tutakuwa na independent, tuko na National Elections Board inaongozwa na Mwaura, iko very independent. Hata nyinyi mtaona katika hizo nominations tutafanya katika hayo maeneo ambayo mtaona nomination. It will be free and fair. Na mimi Buzeki aliniambia hataki kupendelewa na mtu. Yeye atakuja, anajua kujibeba, atajisukuma. Na sisi tutampatia hiyo fursa. Na nimeshukuru sana, tumekuwa na majadiliano hapo chini na tumeamua kwamba yeye atajiandikisha leo akuwe mwanachama wa UDA, na kuanzia hapo sasa ni kulenga mbele kuelekea two term na two term na two term. Kwa hivyo mimi nikushukuru sana. Nimeshukuru sana nyote mmevaa yellow hapa. Kila mtu amepata kofia yake. Tumekuwa ni chama ambacho sasa tunataka twende tu paint Kenya mzima yellow. Mimi najua Uasin Gishu, niangalia katika statistics zetu, mimi najua Uasin Gishu ni yellow. Lakini sasa ukishafunga uconsolidate, sio? Twende tu consolidate kwingine. Mkipata nafasi muhakikishe na nyinyi mmeenda kusaidia maeneo mengine ya Kenya ili tuweze kuimarisha hii chama kila pembe ya Kenya. Kwa hivyo mimi ni kuwakaribisha tena, wapa salamu za rais, wapa salamu za makamu wa rais ambaye pia alisoma Eldoret, mnajua hivyo. Mimi na makamu wa rais tulikuwa pamoja university. Wakati hiyo mimi ndio nilikuwa mkubwa. Yeye akipiga picha namwambia Kindiki songa. Sasa hii mimi ndio ni mdogo, yeye ananiambia songa. So maisha ndio hivyo, sio? But we are all happy because we are now, hata watu ambao walikuwa hatuhesabiki huko hiyo masaa ya mbeleni, sasa pia tunaweza kuhesabika na kukaa katika meza na wenzetu kuweza kuamua na kufanya uamuzi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo karibuni sana.